Advance TV. Sports Kitaa. Na Chief Maktaba.
Habari mpenzi mtazamaji wa Advance TV. Hiki ni kipindi Sports Kitaa.
Maktaba.
Mimi ni Chief Maktaba ninayekuletea habari mbalimbali zinazohusu michezo. Usiwe mbali na mimi kujua mambo mengi ambayo yamejitokeza, yatakayojitokeza na yaliyokuwa yanajitokeza hivi sasa hivi. Nipo katika tawi la Simba lenyewe linaitwa Kasi ya Simba huku Sandali. Nimekutana na wadau mbalimbali, lakini moja ni huyu jamaa na mengi ya kusema. Habari yako kaka?
Salama, vipi hali?
Bwana, tunamshukuru Mungu. Asante sana. Tunataka tuzungumzie mchezo wa mpira lakini katika upande wa Simba. Simba imefanya usajili mkubwa sana na mpaka sasa hivi ndio timu ambayo inaonekana imeshikamana japokuwa kwa muda mchache. Wewe ukitaka kuzungumzia Simba yako unaanzia wapi?
Mimi nikitaka kuzungumza Simba yangu kwanza nitaizungumza kwa ujumla. Ukizungumza Simba natakiwa uzungumzie kwa ujumla. Simba yetu sisi iko vizuri. Inaendelea kujongea. Maana yake tukisema inazidi kuimarika. Inazidi kuimarika siku hadi siku kwa sababu kwanza tumeunda kikosi kipya. Na unapounda kikosi kipya itakuchukua muda kuwa na muunganiko. Kwa hiyo sisi tunahitaji muda kwa ajili ya kuwa na performance ya kutosha. Haya tunayoyafanya yatakuja kuwa mazuri zaidi ya haya. Lakini kwa muonekano tu wa haraka haraka kwa kuangalia kikosi chetu sasa hivi kilivyo, ni kikosi bora sana ambacho kimecontain watoto wadogo wadogo ambao wanaweza wakatumikia Simba kwa miaka miwili mitatu mbele. Sisi tumesajili wachezaji wa kutumikia miaka mitatu minne. Sio mwaka mmoja miwili, miaka mitatu minne. Kwa hiyo sisi tuko kwenye kupanda, kuvuna kunakuja baadaye hapo mbele.
Anasema kuvuna kunakuja baadaye hapo mbele. Kitu ambacho nataka nikuulize ni tunapokuwa tunaizungumzia ligi ya Tanzania ya NBC, mpaka sasa takriban michezo 7 na 8 imeshachezwa na klabu ya Simba Sports Club kupoteza mchezo mmoja na mwingine kupata sare, kupata alama moja. Je, hili lilitokana na ubora wa klabu nyingine mlizokutana nazo au ni uzembe wa wachezaji au haikuwa siku nzuri kazini?
Kwanza swala la uzembe wa wachezaji mimi nilifute. Ila ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu haswa, sio kidogo. Na kila unayemuona anakuja kushiriki ligi kuu, maana yake ni kwamba kajipanga na yuko kwenye level yako wewe uliokuwepo. Tofauti ni majina tu, kwamba wewe brand yako ni kubwa, yeye brand yake ni ndogo. Lakini pia mashabiki ndio kitu ambacho kinaifanya timu kuwa kubwa. Simba imekuwa na ukubwa kwa sababu ya mashabiki wake na jinsi inavyocheza. Lakini si kwamba eti ina utofauti sana na timu zingine zinazoshiriki ligi kuu, hapana. Kwa hivyo niseme kwamba kupoteza mchezo ni sehemu ya mchezo. Lakini pia sisi huwa tunasema siku zote waamuzi wetu bado wako chini sana kimaamuzi ya uwanjani. Hii sijajua ni sababu gani. Kwa sababu kama mwamuzi umefuata mafunzo ya kutosha, sidhani kama unaweza ukawa unaenda kuamua maamuzi ambayo hata kwenye sheria tu zile za mpira hayapo. Sasa yale ndio yanayotuumiza sana na kufanya ligi yetu inakuwa sio bora zaidi. Lakini kama waamuzi wangekuwa wamesimama vizuri, saizi ligi yetu ingekuwa ni ya tatu, ya pili pengine tunazungumzia, sio ya sita. Ya sita inaletwa na hivi vilabu viwili tu kufanya fanya vizuri. Lakini tukizungumzia ubora wa ligi ya ndani inachagizwa sana na marefarii. Yaani ukiwa na waamuzi wazuri na timu zikawa zinafanya vizuri na changamoto kama hizi, lazima tungekuwa na nafasi ya pili, ya kwanza hata pengine ikiwezekana.
Lakini tunapokuwa tunazungumzia swala la waamuzi, waamuzi na wao ni binadamu kama vile wachezaji, muda mwingine wanakosea. Je, kuna tukio lolote ambalo wewe unahisi mwamuzi amechagiza kukosa matokeo katika michezo hiyo?
Yapo mengi, japo naweza nikazungumzia machache. Unajua mchezo, mfano tuzungumzie mchezo wa dabi. Mchezo wa dabi ni mchezo ambao una tension kubwa sana, kuanzia mashabiki, benchi la ufundi, wachezaji wenyewe. Kwa hiyo mwamuzi anaotakiwa kwenda kuchezesha ule mchezo inabidi awe yuko nomo sana, lakini akiwa ni mwamuzi ambaye ana mihemko lazima aharibu mechi tu. Sasa wewe mfano kama mechi ya dabi iliyopita Simba na Yanga tumecheza, sisi tumepoteza mchezo kwa goli 1-0, lakini Kuna matukio mawili ya uwazi sana, hata kama mtoto mdogo ambaye hajui kufuatilia mpira anajua tu mtu akifanyiwa madhambi ndani ya boksi inakuwa ni penalty. Ushafahamu eh? Matukio yale mawili yameonekana kabisa, mtu anakosa, anacheza, ana dhamira ya kucheza mpira, anaukosa mpira, anacheza mwili wa mtu, manake ni kosa. Kama ni kosa, adhabu yake ni nini? Manake ni mpira wa kutengwa wa maguu 12. Lile halijafanyika, makosa mawili ya wazi yameonekana, maamuzi yake hakuna. Ushafahamu. Lakini pia kosa ambalo naweza nikasema maamuzi ni kosa la kibinadamu, ni mpira ule ambao sisi tumepoteza tukaja tukapigwa lile goli la kujifunga. Ule kweli unaweza kusema maamuzi makosa ya kibinadamu, kwa sababu ule mpira ulidundia nje. Baada ya kudundia nje, lakini aliotakiwa kuona ni mwamuzi wa pembeni. Mwamuzi wa kati siwezi kumlaumu pale, lakini mwamuzi wa pembeni alikuwa yuko mbali na mstari wa chaki, maanake hakuwa kwenye chaki kule kwenye kibendera cha kona. Angekuwa kwenye kibendera cha kona kule, kwa mujibu wake wa utendakazi wake angeiona ile, lakini hakufika kule kwenye point ile. Ndio maana ule mpira hafanya nini, hakuona. Kwa hiyo pale tunaweza tukasema makosa ya kibinadamu, na sisi tumekubali ile goli bila shida yoyote. Goli ile halina mapingamizi, lakini kwenye yale makosa yaliyofanyika ndani ya box, kwa nini yasingetolewa maamuzi kama makosa mengine?
Hayo ndiyo maneno ya huyu bwana ambaye anazungumza, ni mmoja katika wadau wa football, pia ni kiongozi kwenye tawi hili la kasi ya Simba huku Sandali. Bado nina mengi nataka kujua kutoka kwake. Mfano, tunaelekea katika mwezi unaokuja, itakuwa ni wiki za mashindano ya kimataifa, ukizingatia Simba Sports Club inashiriki Confederation au kombe la shirikisho, huku wapinzani wao wa jadi kabisa wakishiriki Champions League ama klabu bingwa barani Afrika. Je, mmejipangaje kuhusu mashindano haya na makundi yakiwa yameshapangwa na nyinyi ndio mpo katika stage A kabisa kwenye grupu hilo? Mna matumaini yoyote ya kuvuka na kwenda mbali zaidi kuliko misimu mingine?
Kwanza niseme katika misimu ambayo Simba ana wakati mzuri kwenye mashindano ya Kafu ni msimu huu. Kwa nini nasema hivi? Simba yuko kwenye kombe la shirikisho ambalo kwanza hatujazoea, sio level yetu sisi ile. Lakini kwa sababu tumeangukia kule na kundi letu sisi lilivyokuwepo ni kundi moja jepesi sana kwa muonekano, kwa takwimu, kwa historia, kila kitu yani tunabeba nafasi ya ukubwa pale. Sasa tukija kusema tena tunashindwa, ni matokeo ya uwanjani, ili kidogo mimi nitakuwa sipo sawa na wengine. Lakini mimi matarajio yangu kama mwana Simba nasema katika mwaka ambao Simba wataenda kutuokotea mbali ni mwaka huu. Yaani hiyo fainali mpaka kikombe, kwa sababu kwenye shirikisho lile majianti tuko wawili, ukija kuongeza na wengine wanaotufuata huko nyuma labda watatu, labda atakuwa watatu na wanne, lakini pale tunamzungumzia Zamalek na Simba. Hao ndio kidogo, hata kama tukienda kukutana robo, tukienda kukutana fainali, tunapiga hesabu tunasema tunaweza tukaumizana vichwa, sio watu wengine bado. Kwa hiyo katika mwaka ambao sisi tuna matarajio mazuri mazuri ya kuanza na hii shirikisho kwanza, baadaye ndo tuchukue klabu bingwa, ni mwaka huu. Sisi hatuchezi fainali, sisi tunabeba ndoo tunaleta hapa.
Hatuchezi fainali, tunabeba ndoo na kuleta hapa. Swali la kizushi kidogo nataka nimuulize. Kanuni ya walimu wanasajiliwa au wanaletwa alafu kisha wanafukuzwa, hii inakuwa kwa matakwa ya muonekano wa klabu inavyokwenda. Je, Fadlu Davids mtamvumilia ama na yeye uwezo wake mdogo mulete watu wengine? Kwa maana Tanzania mpaka sasa Giant anaonekana ni mmoja na amesha kuadhibu zaidi ya mara tatu.
Mimi siwezi kukupinga kwamba Giant anaonekana ni mmoja kwa maono yako wewe, lakini huwezi ukampata Giant mmoja bila kuwa na Giant wa pili. Majianti wanapatikana kwa kushindanishwa. Mwenzetu kuchukua nafasi hizo kwa muda wote huu, si kusema labda ni mbora sana kuliko mimi, hapana. Juzi tumeshuhudia Al Clasico hapa, mtu anajiona bora sana lakini kachukua goli 4 pale pale neno mwenyeji. Kwa hiyo dabi zina mambo mengi. Mimi kunichukulia ushindi kwa michezo minne mfululizo sioni kama nimepoteza sana, ila bado hata kwenye rekodi zangu mimi hajanifikia, lakini ni sehemu tu ya changamoto za kitimu. Sisi timu yetu kweli ilikuwa imekaa vibaya, tumefanya marekebisho hapa na pale, na sasa hivi tumekaa vizuri. Kwa hiyo ni kuahidi kwamba kinachokuja huku mbele ndo kama nilivyokuambia, sisi sasa hivi tunapanda, kuvuna tunavuna baadaye. Hii kauli yangu inabeba vitu vingi sana. Kwa maana hiyo sisi Kufukuza mwalimu kama ulivyozungumza swala la mwalimu, sisi hiyo kwanza ni ndoto kwetu sisi, haipo sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuko tayari, ni kama mwanajeshi anapoenda vitani yuko tayari kwa kila jambo. Sisi tuko tayari kwa kila jambo. Maamuzi matokeo mabaya uwanjani tunayapokea, matokeo mazuri uwanjani tunayapokea. Kwa kipindi hiki sisi Simba hatutafuti mchawi wala hatutafuti mtu wa kumlaumu, kwa sababu tumeshasema tunatengeneza na matengenezo yanaonekana. Tunaanza stage moja mpaka nyingine. Kwa hiyo tukishakamilisha tunasema sasa tushatengeneza, tunaweza tukamtoa mtu kosa, bwana, tushatengeneza, tushakubaliana, tushafikia hapa. Kila mtu kasha kuwa na performance ya kutosha na anaweza akasema mimi ni mwalimu nafundisha hapa. Hata ahadi yake akitoa maana yake unaizingatia. Lakini kwa sasa huwezi kwenda kumtoa makosa kwa sababu vijana ndo kwanza tumewaleta, muunganiko bado. Sasa kama muunganiko bado, huwezi kuja kumtoa mwalimu makosa kwa sababu wachezaji wenyewe ndo kwanza bado wageni, mwalimu mgeni, kila kitu. Kwa hiyo sisi tunahitaji uvumilivu wana Simba wote, na hilo sisi tushaambizana na tunajua kwamba watu wote wa Simba tuna uvumilivu katika kuweka timu yetu katika nafasi yake,
kuweka timu yetu katika wakati wake. Hii ni Sports Kitaa, huu mtaa wa Sandali, sikasi ya Simba. Chief Maktaba bado na wadau wengine mbalimbali na kuletea maoni yao wanavyoitazama Simba yao, ligi inavyokwenda. Na kumbuka kombe la FA shirikisho halijaanza na tunaelekea katika mashindano ya kimataifa mwezi unaokuja.
Sports Kitaa.